Kwangu mimi naweza kusema kwamba nilipokea vizuri au vibaya, kwa sababu staili yake ya kuvaa, wadada wengi wamevaa afu wamebaki mapaja wazi. Kwangu mimi nimeona sio nzuri, kwa sababu yeye yule ni kaumbwa tu na Mwenyezi Mungu, yeye hajapenda kuwa vile, kwa sababu msemaji wao kashasema watu wavae kama Azizi Ki. Alitaka yani, itakiwa waambie wanawake wajistiri, afu wanaume wavae kama Azizi Ki, lakini hakusema hivyo. Matokeo yake wanawake wamekuja hapa nusu uchi. Kwangu mimi sijapenda.
Na Aziz Ki ameshindwa kupeta ndani ya dakika 75 mpaka anafanyiwa sabu, lakini kile kitendo hajakipenda. Nadhani umetazama wewe kama shabiki wa Simba unazungumzaje?
Apende asipende, yani yeye ndo kashatolewa, kashaingia mtu mwingine, wamepata matokeo, mpira ndo ulivyo na wachezaji wako wengi, hatakiwi kucheza yeye kila siku acheze mpaka gemu liishe. Kashatoka na Yanga wamepata matokeo, kwa hiyo angalie mambo mengine.
Kabla kuelekea gemu ya kesho, turejee kwa Mume. Mume, kuna staili ya Aziz Ki Day leo, lakini ufunguo umekuwa mgumu sana kufungua, umechelewa goli moja.
Yeah. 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 Na ndio ilivyo klabu bingwa. Hii ni klabu bingwa. Kwa hiyo lazima ucheze hivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo Aziz Ki Day mwenyewe amefanya vitu vya ajabu sana, vikubwa sana. Mpira anagonga nguzo, sio bahati kuingia kwa ajili ya Aziz Ki. Lakini tumefunga kutokana na Mzize, pia ni Yanga, tumefurahia. Unajua Yanga, kuiangalia Yanga ni nzuri sana kama unamwangalia Wema Sepetu katika birthday yake. Yaani unasikia raha sana. Mimi na shangazi yangu huko walikuwa wanaumwa ugonjwa wa ukimwi kapona kwa sababu anaishangilia Yanga. Kwa sababu Yanga inakupa furaha, inakupa kama unaumwa harara, sio unaumwa ukurutu, ukija Yanga tu unapona, chunusi unapona. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Yanga jamani, kila mtu atanenepa safari hii. Mimi sasa hivi na kilo zaidi ya 85, si ndio mke wangu eh? Kwa sababu hii ni ya Yanga. Kwa hiyo mimi naona Yanga inatupa burudani na tumeingia makundi.
Kwa hiyo ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa na kilo 60 lakini baada ya kuipenda Yanga na kilo hadi 85.
La kweli hilo?
Muulize.
Mwenyewe unaona mwili.
Si unaona mwili, unaona misuli kama Amekubali eh?
Kweli mke tunaona amekubali.
Umeona eh? Safi, ndio maana ndio raha ya kuipenda Yanga. Na hata hivyo utakuta hata udogo hapo tunapokuendelea mwakani inshallah atahamia Yanga rasmi. Kama Mungu alivyokuwa anapanga.
Bwana, mlianza na Maxi, mmekuja na Aziz Ki. Ungependa nani afuate?
Pacome Zouzoua.
Kwa nini yeye?
Tunaweka bleach kama kawaida.
Na kwa nini sio mchezaji kutoka mzao?
Tunaondoka mdogo mdogo. Tutakuja huko kwa wazawa. Kwanza tunakuja wageni tunawapa furaha. Unajua hawa ni wachezaji ambao wageni. Kwa hiyo mgeni mkaribishe, mpe furaha, imradi naye ajione kama yeye ndo na yeye ndani ya nchi yake.
Lakini furaha kwa Aziz Ki leo tunaona haijawa.
Yaani unataka Aziz Ki afanyaje?
Sasa unaona pale alipotoka furaha.
Watu kawapa misuli wanadondoka chini. Lazima dakika 70, unaona sasa dakika 70 zilibaki dakika ngapi hapa? Karibia 20, lakini kocha amemtoa, amemuingiza mwingine na plani za makocha ndo zilivyo. Kama ameona kwamba nimuingize Mzize, nimuingize nani, nimuingize Pacome, na kweli baada ya dakika kama 5 goli limepatikana. Yani ndo plani za makocha zilivyo. Kwa hiyo sawa Aziz Ki kutoka na tumeshinda.
Msimu uliopita mlifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kwa msimu huu mmeingia hatua ya makundi. Hiyo wapi pressure?
Yani kocha, sisi viongozi wetu walisema kwamba tunataka tufike makundi. Yaani kwamba sisi sasa hivi pressure ndo hatuna kwa sababu tulichokitaka tushakipata. Sisi hatukusema tunataka tufike wapi. Viongozi walisema tunataka tufike makundi. Kwa hiyo tunapokuja huko sasa tunaporomoka. Hatuna pressure tena. Tunachukua kombe. Sisi hatufiki robo robo. Sisi tunachukua kombe kabisa.
Bwana, leo Mzize ameweka kambani. Unadhani ndio atakuwa mshambuliaji tegemezi ama itapofika mwezi wa kwanza inabidi Yanga ongeze mshambuliaji mwingine?
Kuongezwa ni plani za makocha, lakini kwamba Mzize ni zao letu la timu ya taifa. Huyu atakayeongezwa ataongezwa, lakini Mzize yupo na atazidi kutesa kwa sababu bado umri mdogo na mtoto ana nguvu, mtoto hajai kuumwa hata kisukari, hajai kuumwa hata gono, hajai kuumwa hata ugonjwa wowote, bado mdogo. Miaka 19 ni miaka midogo sana katika hii dunia. Muache hapo hapo Yanga mpaka afikishe hata miaka 28.
Turudi kwa Aziz Ki. Unavyodhani pressure ya mechi leo ilimchanganya ndio maana hajawa kwenye kiwango chake tulichomzoea?
Mbona ndio vile vile mashuti si ndio yale amegonga nguzo, labda tu hajaingia uwanjani, hajaingia katika kamba, lakini ni amegonga nguzo. Kwa hiyo Aziz Ki yuko sahihi, hamna alichokosea. Kwa sababu labda pressure, kwa sababu Aziz Ki Day ndio angekuwa afunge. Hiyo hapana, haiwi hivyo. Max Nzengeli alifunga na huyu Aziz Ki kagongesha nguzo, sawa.
Katika makundi imepangwa na Simba Sports Club itakuwaje?
Simba sasa ndio hamna timu tulianza kuifunga duniani mara nyingi kama Simba Sports Club.
Lakini kombe la bingwa ile.
Ndio nakwambiaje?
Simba klabu bingwa unajua.
Hakuna timu duniani tulifunga mara nyingi kama Simba.
Okay, sawa, tuelekee kwenye mchezo wa kesho. Turudi kwa mke hapo. Una lipi la kuzungumza? Kesho mnaenda kukutana na Power Dynamo, mechi ya marudiano. Kule tunaona tayari mlipata ushindi wa mabao mawili kwa mawili kwa wote, mabao mawili sare naweza nikasema. Kesho presha yenu nafikiri itakuwaje?
Pressure itakuwepo kama mchezo, lazima uwe na pressure, lakini kwa Simba kuingia makundi kwao imekuwa so story, yaani ni kawaida kuingia makundi, labda huko kwingine. Kwa mpira kesho utakuwa mpira mzuri, lakini mimi nataka niwaambie tu, lakini nataka niwaambie kesho mapema sana mtu anakufa goli 2-3.
Lakini kule tunaona mlikuwa nyinyi ndio mnafanya kuchomoa kule. Kwa hiyo kesho tutegemee mtaanza au inakuwaje?
Tulikuwa tunachomoa tuko kwao na tumepiga pila nyingi sana, sema Baleke tu alikuwa yuko sawa, lakini kesho akiamka vizuri utaona atachokifanya katika uwanja huu.
Mnaenda kumkosa Inonga kesho, beki kisiki.
Inonga ni beki kweli mzuri, sisi wenyewe mashabiki tunasikitika, lakini pale nyuma pana Juma Kennedy, kuna Shemaron, ukuta utakuwa umetulia na hatuna pressure. Sisi kesho ni kufurahi, hatuna mambo sijui ya day nini sijui nini. Sisi ni pila klabu bingwa, hatunaga mbambamba sisi katika michuano hiyo. Mwenyewe unaonaga Chama katika section hii ya kuingia makundi ndio waga anabadilika sana Chama kwenye michezo hii sijui ya ligi kuu utamdharau Chama, lakini Chama ukishaingia hatua ya makundi, ukishaingia klabu bingwa, anakuwa Chama mwingine, anazaliwa Chama mwingine, na uwezi kumlinganisha na Chama wowote katika hii dunia.
Semaji anasema kesho nyinyi mnakuja na slogan ya kukanyaga.
Si tunakanyaga. Tunakanyaga afu tunapiga saluti.
Kwa hiyo kesho mnakuja na Moses Phiri.
Moses Phiri atakuwepo, si mchezaji wetu.
Saluti.
Saluti lazima ipigwe, kwani isipigwe saluti? Saluti kama zote. Yaani kesho mimi naomba tu jamani, mje mapema, mje mumuone Robertinho, maana watu wameongea sana kwamba oh, sijui Simba anacheza mpira sijui sio wa kuvutia. Huyo anasema anataka kucheza mpira wa kuvutia aje acheze yeye kama ataweza. Kwa sababu wale wanacheza mpira wa akili, wana michuano mikubwa, wana Super Cup, wana ligi ya klabu bingwa, wana ligi kuu ya hapa Tanzania. Kwa hiyo hawezi kucheza mpira wanaotaka wao. Kwangu mimi bora matokeo, tupate ushindi, tupate point 3.
Okay, shukrani sana.
Asante.